YangaDay 2026, Yanga dhidi ya Les Aigles du Congo. Leo ni sikukuu ya soka. Leo mashabiki wa Yanga wako hapa Uhuru, Dar es Salaam. Imekuwa ni siku nzuri ambayo kila mtu amepata burudani.
Kikosi cha kwanza cha Manqoba Ng'iti, kocha mkuu wa Yanga, kina golikipa Hussein Masalanga Bravo katika eneo la mingoti mitatu, Bakari Manuel Mwamnyeto, Faruk Kamara, lakini Saleh Maxen Yao Kouassi katika eneo la ulinzi. Kwenye eneo la kiungo imeanza na Fredi Ngoma, yupo Eric Mwijage.
Mwamuzi wa mchezo yuko pale Alex Pangras, lakini msaidizi wake Mary Selemani Leonard Mkumbo. Kamishna ni mshambuliaji wa zamani wa Yanga Abed Mziba Tekelo yuko pale. Kikosi cha Les Aigles du Congo kutoka Kinshasa. Mwalimu ameanza na wachezaji ambao bila shaka atakuwa na uwezo mzuri sana. Ni dakika moja ya ukimya kuadhimisha ama kuomboleza kifo cha mwanachama mwandamizi wa Yanga Mzee Motisha ambaye amefariki dunia. Yuko Peter Shalulile anaanzisha mpira. Dimba lile la Uhuru linapendeza kweli kweli. Young Africans dhidi ya Les Aigles du Congo. Manqoba hapo vipi? Kocha mkuu wa Yanga Manqoba
Mkuta Nkaka alikuwa na kupambana kweli kweli, na ilikuwa ni sehemu ambayo alikuwa na kwa mpira. Kazi nzuri sana ya Yao Kouassi, mlinzi wa kulia. Mechi nzuri ambayo wamekuja kuonyesha hapa Samson Besora Alberto.
Kipa wale Aigle Congo. Ilipigwa cross ile ya Saleh Mahsen.
Ni nyota ambaye ametoka kwenye kikosi cha Yanga ya vijana, amepandishwa
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alimaliza nafasi ya pili nyuma ya TP Mazembe Englebert. Wow, maridadi kweli kweli, ile inawekwa kwenye njia, ameshatoka,
du Congo.
ataweza kuwahi Yao Kouassi Jeshi, weka cross ndani kule, lakini cheza vizuri kabisa defender ule
Alipunguza kwanza Saleh akaachwa chini, lakini unaweza kwenda kumsifia Faruku Komara alivyokuwa na kuweka coverage nzuri baada ya mlinzi wake kushoto kupunguzwa, akaenda kuweka kizingiti pale ya mzibe bora wa Robota kuona nafasi ya kupita. Ni kazi nzuri, ndiyo kazi sehemu ya zaidi kwa upande wa mlinzi wa kati.
Eric Mwijage, nafasi Yanga anatengeneza. Max Nzengeli, one touch, Nzengeli weka ndani kule, yo!
Unaweza kusema ni sehemu ambayo Max Nzengeli alikuwa anarejea kuweka imara katika eneo la kiulinzi kwenda kufanya coverage katika upande wa Yao Kouassi.
Eric Mwijage anawekewa tena pasi murua, Yao Kouassi weka cross, anacheza vizuri kabisa.
Max Nzengeli katika utulivu wa hali ya juu mno akauchopa ule mpira. Pengine kama ule mpira ungejaa vyema mguuni kwa Yao Kouassi ingekuwa ni nafasi nzuri sana kuandika bao. Unaona mpira ambao alikuwa na kuconnect lakini haukuweza kuingia kwa uzito mkubwa, na
Leo ni burudani moja kati ya kikoi ama vazi la Ijumaa zuri. Alipigwa Faruk Zemanga Soze, cheza maridadi kweli kweli. Hii ni moja kati ya timu ambazo zina kiwango bora, kiungo mtulivu kweli kweli. Yao anaichota ile mali, imekubali, weka cross, nafasi nzuri wai Allan Okello weka mpira ndani kule, cheza goalkeeper.
kocha anaweza akautumia kung'amua maeneo ambayo anaweza kaiongezea nguvu na kuboresha zaidi kwenye mchezo. Unaweza kuangalia kwa jicho pana zaidi.
Nafasi nzuri sasa, Peter Shalulile, Shashaman Shalulile, ni mkwaju wa penalty. Watu wamepata msisimuko aina yake. Aliingia katika nafasi akajaribu control touch, goalkeeper akajaribu kucheza mpira, mwamuzi akasema hujagusa mpira, umekwenda kucheza dhidi ya Shashaman Peter Shalulile.
What a player, umuone mara nyingi sana, huenda usimuone mara nyingi sana, lakini ukimwona lazima kuna tukio la muhimu kama ile ambalo amekwenda kulionyesha.
Yuko na jeshi la Yanga, Peter Shalulile. Tazama hii, Peter Shalulile! Wow, wow, wow! Peter Shalulile ni mshale wa moto kwa golikipa Ndibu Mukadi Nifam. Amefanya haya barani Afrika, ameiongoza Mamelodi kwa mafanikio makubwa, amebadili upepo. Sasa anavuma ndani ya Dar es Salaam, anavuma ndani ya Young Africans. Huu mkono anaopunga una thamani kubwa. Peter Shalulile, tachi yake Nathan goalkeeper kalala naye mazima, akalala yombo, amemtazama akasema, brother, acha watu wengine wanune, acha watu wengine wakasirike, hainihusu. Akamchapa kachapika. Shalulile Shashaman, karibu Dar es Salaam, karibu Young Africans. Ile celebration yake classic ni ndani ya Yanga. Welcome in Tanzania. Allan Okello Star Boy, nafasi nyingine tena ile bado nzuri. Alan, bonge la mchezaji yuko hapa Hollywood. Wanaondoka sasa. Zemanga, Zemanga sasa weka pasi imefika. Kikwama weka cross ndani kule, mpira na utapa ule, bado ni Ekeko. 1-1. Le Aigle Congo wanachomoa msumari ule, wanapata furaha sasa, wanapiga ndombolo ya solo. Salema Hassin anashangaa, tazama walipoanzia. Zemanga Soze, mtaalamu wa boli, alipiga pasi mbele ya Bakari Gloria ukaweka ndani, akaichapa ile nyepesi sana kwa Madudu Tony, Talasy Madudu Tony. Koma kafanya kosa, chuma imekaa.
Ya, alipambana sana mlinzi Faruk Komara, lakini ilikuwa ni jaribio la kushtukiza kwenye transition, lakini kuna kazi ambayo ikifanya vyema na walinzi wa Yanga na wakaipa faida kikosi cha Les Aigles du Congo kuwa na faida katika mpira wa pili ambao ulipigwa.
Cheza mpira mrefu sasa ule, Mahsin ameshapanda, ameshaingia ndani kule, anacheza mpira ule bado hujatoka. Shalulile mpira unakataliwa bado. Nzengeli, Nzengeli, mwamuzi anasemaje? Twende baba, boli iendelee.
Hakuna mambo mengi katika eneo kama lile, lakini unatazama kuona pia jinsi ambavyo amekuwa na maamuzi yaliyo sahihi kwenye eneo la mwisho Yanga pale amekuwa anafika kwenye eneo la mwisho wa timu pinzani. Hapa Max Nzengeli ukitazama kama alikuwa kuwekea contact katika eneo la hatari. Tazama hii hapa kwa jicho jingine pia unaweza ukaiona, lakini ilikuwa ni sehemu.
Ya anapenyeza pasi nzuri, tuone kama itafika. Naweka cross ndani kupromesha ingia, cheza vyema kabisa Mboko. Dar es Salaam ni half time, Yanga Day 2026, bao ni 1-1. Yanga na Le Aigle Congo, mchezo mkali ambao wapinzani wa Yanga wamekuja kuwapa mtihani mzuri na mchezo mzuri wa ushindani ambao bila shaka Faruk Komara anatafakari mambo amekwendaje, anapongezana na Bakari Nondo Mwamnyeto. Sasa ni jezi ya ugenini wakijaribu mtambo, wanaanza hapa Kabumbu. Les Aigles du Congo 1-1 dhidi ya Yanga ambao ndo wenyeji katika Yanga Day 2026. Yule Shadrack anajaribu kuweka katika nafasi Mohamed Hussein. Hussein, pasi nzuri leo, na aliwahi kuhusishwa pia kusajiliwa na Azam FC msimu uliopita. Kangwanda alifunga magoli 13 katika ligi kuu ya Zambia. Bila shaka Les Aigles wanapata bao la pili. Les Aigles wanapata bao la pili na uwanja unatulia. Tazama kilichotokea, Mudathir alipoteza mpira ule, Imemkuta katika nafasi, ameitandika maridadi kabisa. Abdul Nasir Mohamed alipoteza mpira ule, wametengeneza shambulizi, mfungaji ni yule yule Talasy Madudu Tonny. Madudu anafanya balaa kubwa mbili, Les Aigles du Congo mbili, uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Djigui Diarra aelewe afanye nini. Utulivu ni mkubwa sana wakati wa Mudathir Yahya Abbas akisikitika mno. Abdul Nasir weka pasi nzuri, Ibrahim Kazimo toka cross ndani kule, oh, Mudathir na ametokea championship ya Saudi Arabia, mzaliwa wa Ufaransa, uraia wa Komoro, fundi mno.
Ya, ni fundi kwenye mguu wake, lakini akili yake inapaswa kuchangamka zaidi kiwanjani kuweza kung'amua nini cha kufanya katika wakati gani. Maana ni kazi nzuri sana ya Abdul Nasir, lakini najaribu kufikiria kama angekuwepo Spearman nyuma Mudathir Yahya ambaye angekuja kujiongea naye kwenye ile jaribio, angeweza kuacha mpira upite, alafu ingepatikana pochi sahihi zaidi kutapa ule mpira kwenye kamba.
Ni hatari nyingine tena. Le Aigle amekwenda vizuri. Shadrack Isaka Boka anajaribu kuingia, amefanikiwa. Zakwa anapenyeza sasa, Mohamed Hussein anaweka cross ndani, tandika mpira ule umekwenda kuokolewa, bado haijaisha mpaka ishe. Shashaman, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Namibia, yuko hapa. Ali Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa ambia tuende, mpira umemalizika 2-1. Kitumbua kimeingia mchanga. Striker Madudu Tonny ametibua sherehe, mechi kimalizika. Manqoba ameshuhudia kikosi alichokibadilisha kikiruhusu mabao 2-1. Djigui Diarra amepoteza, lakini haijaondoa ukweli kwamba limekuwa ni tamasha zuri ambalo limefana, limependeza. Le Aigles du Congo wameharibu mipango ile, lakini siku imekuwa bora, siku nzuri kweli kweli. Shalulile anapongezana na wenzie. Yanga Day 2026 inamalizika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Lakini pia Anthony Mavunde, msemaji wa serikali Gerson Msigwa yuko hapa. Namuona pia wakili Cletus Nziku, wakili wa Yanga, ni mwanasheria nguli kweli kweli, na mwanasheria wa Yanga, mwanasheria wa Ali Kamwe ambaye ni meneja wa habari yuko hapa jukwani pale kwenye VVIP. Viongozi wako wengi. Ali Kamwe ametulia, amefanya kazi kubwa katika utambulisho wa wachezaji, anapiga simu na mwanasheria wake Cletus Nziku yuko tayari. Kama utamtania anakwambia tutakwenda mbali zaidi. Djigui Diarra anapongezana summary yako katika Yanga Day. Wakati wa mechi imemalizika, Yanga Day imemalizika, Yanga 1 Le Aigles du Congo 2. Imekuwa ni siku bora sana. Mimi ni Baraka Mpenja, mwamba wa Umalila. Tukutane wakati mwingine. Mwenzangu ni mwamba wa juu Leonard Musikula. Yanga Day, bye bye, mpaka wakati mwingine, kwa heri.